Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Teknolojia Online. So guys, leo nimekuja niwaelekezeni jinsi ya kutengeneza file yenye speed zaidi la Tigo guys. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii guys. Nimeona comment nyingi sana watu wakiomba niwaelekeze jinsi ya kutengeneza file yenye speed lenye kasi zaidi linalotembea mpaka GB MB 4 per second guys. So nimekuja kuelekezeni leo guys. So msisahau kusubscribe channel yetu ya King Media Teknolojia guys. So leo ninao furaha kwa sababu nimefikisha subscribe 1000 guys. Asanteni sana kwa ambao mmesubscribe channel yetu ya King Media Teknolojia Online guys. So asanteni sana. So tujipange kwa topic mbalimbali ambazo tutaendelea kujifundisha hivi karibuni guys. So twende kwenye nani yetu, kwenye somo letu la leo guys. So utaenda kwa wale ambao hamna VPN hiyo ya Socks IP, utaingia nanili Play Store, utaandika hiyo Socks IP VPN kama ambavyo unaona Socks IP Tunnel VPN ambayo ni hii hapa guys. So utaingia utaidownload. Ukishamaliza kuidownload guys, so utakuja ndo hii hapa kama ambavyo unaiona hii hapa, umeona hii hapa VPN yetu. So kama umeshamaliza kudownload, kwa ambao mnao hamna haja ya kudownload tena. So yenyewe utaingia humo ndani. Baada ya kuingia guys, utakuja utabonyeza hapa juu hapo, utakuja utabonyeza hii option ya kwanza, yes, unaiona. So utakuja hii option ya mwisho kabisa guys, kama ambavyo unaona hapo. So utabonyeza hapo, unajaribu kwenda haraka ili video iwe fupi guys. Nikishamaliza kuistart hapo, kuangalia kama kweli umerestart, utabonyeza hapo. Utabonyeza hapo, kutakuwa na iko hivi, kwa hiyo kutakuwa kuna maneno yoyote kama ni faili ilipo. So utatakiwa uende hapa, utaenda hapo guys. So tutaanza kufuata zile step zetu za mara ya kwanza tulizokuwa tunafuata kutengeneza faili kwa mara ya kwanza. So utakuja hapo, utabonyeza, utakuja hii option ya UDP request, hii option ya mwisho guys, kwa ambao hawezi akanielewa. So utakuja utabonyeza hapa juu hapo. Hakikisha kwanza line ambayo unatumia una bando. Kama mimi hapa nimeweka Vodacom ina bando guys, so natumia kuelekezea line yenye bando kwanza. Utakuja utabonyeza hapo. So kuna nanili hapo, kuja nipunguze sauti. Kuna hizi zitatokea hapo. Zikishatokea guys, kama ambavyo unaona ni kuelekeza kabisa ili uweze kufahamu. Next unaona hii kwamba ina masaa 20 masaa 42 ya kudumu, 41. Hii hapa ina masaa 42 ya kudumu, hii ina masaa 44 ya kudumu, hii ina masaa 47 ya kudumu, hii ina masaa 43 ya kudumu. So nahisi unaona kitu ambacho naelekeza. Hii ina dakika 32 tu. Kwa hiyo ikiisha hizo dakika 32 maana yake ina expire guys. So unaona sasa tunataka tutengeneze faili yenye masaa mengi, yenye masaa mengi zaidi. Naona mimi ni ila hapa guys, kama ambavyo unaona. So mimi nitabonyeza hapo sasa. Ukibonyeza hapo unatakiwa ubonyeze hii yes, kukubali tangazo lije ili upewe hilo file guys, au utengeneze file yenye speed guys. So nitabonyeza hapo kama ambavyo unaona tangazo. So linahesabu hapa dakika, unatakiwa uliache mpaka limalize sekunde zote guys. So utasubiri kama ambavyo unaona hapo, utaendelea kusubiri, utasubiri. Sorry vijana, kwa sababu ya mtandao wa Tigo, ya sorry ya Voda. So utaendelea kusubiri hapo guys. Nikuombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu ya King Media Technology Online guys, fanya kusubscribe ili uweze kutupa support mbalimbali guys. So ikishamaliza kunanili kuhesabu hapo, utalikata then utasubiri mpaka hapo utakuwa umemaliza. So option ya mwisho utakuja hapa, yes, utakuja hapa then utakuja kwenye hii the end portal.
So utakuja utabonyeza 65535. So ukimaliza utakuja utaweka hapo guys, japo hakuna umuhimu sana, unaweza ukaweka au pia usiweke guys, ni wewe unaweza ukaweka ama usiweke guys. So ukishamaliza utakuja utaangalia sasa ina expire tarehe ngapi guys, kama ambavyo nimekuambia pale ina expire baada ya masaa 42, kwa baada ya masaa 47. Kwa 47 maana yake ina expire tarehe 3 mwezi wa 10 saa 2:03 guys, japo haiendani na saa ambayo tumetengeneza sisi file guys. So ukishamaliza utasave, utabonyeza save. Ukishamaliza kusave then utarudi. So nita change sasa line yangu niweke line ya Tigo.